Ni vilio vya furaha vikiwa vimetanda nje ya mahakama baada ya mahakama ya hakimu mkazi Arusha kuwafutia kesi watu 24 wakazi wa Ngorongoro wakiwemo madiwani 10 na mwenyekiti wa CCM mstaafu Ndirango Senge waliokuwa wakikabiliwa na mashtaka mauaji ya askari alikuwa akishiriki zoezi la uwekaji alama za mipaka katika pori tengefu la Loliondo. Uamuzi wa mahakama hiyo umekuja baada ya upande wa jamhuri kuonyesha nia ya kutokuendelea na shauri hilo. Aliyekuwa mshtakiwa namba 1 kwenye kesi hiyo ni Malongo Pasco, ambapo yeye na wenzake walidaiwa kupanga njama za kumuua askari polisi G4200 Koplo Douglas Mwita kwa mshale. Tukio hilo lilielezwa mahakamani hapo kwamba lilitokea eneo la Selo Ololoso kwani tarafa Loliondo wilaya Ngorongoro mkoani Arusha mnamo Juni 10 mwaka 2022. Yalielezwa kwamba makosa hayo ni kinyume na kifungu cha sheria namba 196 cha sheria ya makosa ya adhabu kama ilivyofanywa marekebisho mwaka 2019. Nje ya mahakama, vilio vya furaha vilitawala wakati waliokuwa washtakiwa hao wakitoka mahakamani hapo wakipokelewa na ndugu, jamaa na marafiki.
Naitwa Ndirango Senge Laizer. Kwa kweli kwa leo sina mengi ya kusema. Nilikuwa mwenyekiti wa CCM wilaya Ngorongoro kipindi kilichopita. Kwa leo tumeachiwa. Kubwa tu ni kumshukuru Mungu. Kwa leo sina mengi ya kusema. Tumeachiwa tukiwa salama na wananchi wengine 24, tuna afya njema. Kwa kweli tumetoka tukiwa na afya wote tukiwa 24. Ni hayo kwa leo, asante.
Naitwa Kijoluka Kea. Nimejisikia vizuri, namshukuru Mungu baada ya serikali yangu kuniona na kunitoa.
Watu wamepungua sana magerezani sana. Namshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Suluhu Hassan kwa kupunguza jam gerezani. Mimi nimetoka gerezani, nilikuwa mtuhumiwa wa mauaji ya askari Loliondo kule, lakini leo niko huru. Namshukuru sana mama.
Muda mrefu tumetengwa na familia, tulikuwa tunajisikia huzuni kila wakati, lakini tunamshukuru Mungu siku ya leo na sisi tunaungana na ndugu zetu na tunaenda kukutana na familia zetu. Jambo la kumshukuru Mungu sana.
Majina yako?
Naitwa Talengo Leshoko.